Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Jubilei Iringa, imani, matumaini na mapendo. Wapendwa, msalaba wa Jubilei umefika parokiani kwetu na umejaa kweli kweli altareni hapa. Mwenye macho haambiwi, unaonekana wazi. Tunaadhimisha sadaka ya misa takatifu katika mapokezi haya makubwa ya msalaba huu wa hija ya jubilei ya miaka 125 ya Ukristo jimboni Iringa. Kwa tunapoadhimisha hii sadaka ya misa takatifu kama sehemu ya mapokezi, tunapata nafasi ya kutafakari juu ya makuu ya Mungu kuhusu huu msalaba. Ndio maana mwanzoni nikasema kwamba msalaba uwe mwongozo wa maisha yetu. Msalaba uwe mwongozo wa maisha yetu. Na napaswa kumshukuru Mungu kwa neema hii kubwa kwetu. Tunapozungumza juu ya msalaba mtakatifu, tunazungumza juu ya ushindi uliopatikana pale Bwana wetu Yesu Kristo alipotundikwa msalabani. Tunaweza tukajiuliza maswali mengi, msalaba ni nini? Kwa lugha rahisi sana, msalaba ni ushindi, msalaba ni ukombozi, msalaba ni mwongozo wa maisha ya Mkristo. Msalaba ni upendo, ni ishara ya upendo kwetu, sababu Kristo kilichomsukuma kutukomboa sisi kwa njia ya msalaba ni upendo wake kwetu sisi ambao tulikubali kubatizwa kwa jina lake. Kwa hiyo tunapozungumzia msalaba, tunazungumzia ukombozi wa mwanadamu, kwa kuwa huo ukombozi ulipitia msalaba. Ndio maana Ijumaa Kuu kunakuwa na maadhimisho ya pekee ya kuabudu wokovu ambao umetundikwa juu ya msalaba. Kanisa limetenga katika hizo sikukuu tatu za Pasaka, Ijumaa Kuu kunakuwa na haya maadhimisho ya pekee juu ya msalaba, juu ya utukufu wake, ambapo kanisa zima duniani wanaalikwa kuabudu wokovu ambao umetundikwa juu ya msalaba. Sisi kama wafuasi wa Kristo tunayo misalaba yetu mbalimbali inayotuzunguka, na itokeapo hatuna budi kuomba neema ya Mungu ili tuweze kuibeba na kuifikisha salama pale ambapo imani yetu inatudai, ili tuweze kuchota neema na baraka za Mungu katika kutafuta ufalme. Msalaba pia licha kuwa ni ishara ya upendo, pia ni alama ya sadaka. Tunaalikwa kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine, kwa sababu Kristo alijitoa msalabani kwa upendo wake kama alama ya upendo kwetu. Kwa hiyo tunaalikwa kujitoa sadaka kwa ajili ya wahitaji na kupambana na nguvu za giza. Msalaba ukiwa mwongozo wa maisha yetu, unatudai kujitoa kwa ajili ya wengine. Ujitoe kwa ajili ya wengine kama harufu nzuri ya ubani, ili kufukiza kila aina ya uovu unaoenyemelea hii dunia. Kama kuna uovu wa ushoga, basi wewe utumie msalaba kufukuza, Harufu nzuri ya ubani kufukuza huo uovu kwa maisha yako, kwa majitoleo yako, kwa mafundisho yako. Lakini ukisimama upande wa kusapoti maisha ya ushoga, maana yake unaukana msalaba kama sio alama ya ukombozi. Huu msalaba wa hija unatukumbusha kwamba sisi hapa duniani ni wapitaji. Ukisoma Wafilipi sura ya 3 aya 20, sisi ni wapitaji, tuko katika hija. Kuna mahali ambako tunaenda. Hili bonde ambalo ni zuri la dunia tumeliharibu sisi kwa kupanda misitu ya uovu, kwa kupanda maua ya dhambi, kwa kupanda mizizi ya chuki na mambo ambayo hayafai. Kwa hiyo tunapaswa kutumia msalaba kama ishara ya ukombozi, kuwa ubani ambao unafukuza haya yote ambayo hayafai katika maisha yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo kama msalaba kama ishara ya upendo ambao Mungu aliamua kumtoa mwanaye wa pekee kutukomboa sisi, na Kristo akakubali kuteseka hapo msalabani kwa ajili yetu sisi kwa unyenyekevu mkubwa na utii mkubwa. Maanake jana Kristo tumeadhimisha kupaa kwake, anarudi kwenye asili yake kwa Baba baada ya kazi ya ukombozi. Amemaliza kazi yake ya ukombozi, anarudi kwenye asili. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza na kuendelea, nasema hapo mwanzo alikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, lakini baadaye akaamua kuja kwetu. Kwa anaporudi huko ambako ni asili yake, amekamilisha kazi ya ukombozi kupitia ishara ya msalaba. Kumbe unapotazama msalaba, unapopiga ishara ya msalaba, kumbuka kwa unyenyekevu na kuwa mtii kwamba haya ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo msalaba kama kiti cha enzi cha ufalme wa ukombozi wetu, ndipo ambapo Kristo alimshinda shetani na nguvu zake zote. Tunapotazama msalaba unatupa hukumu kwamba kwa msalaba tulikombolewa dhambi zetu. Kwa hiyo tuwe tayari kutumia msalaba kama ishara ya ukombozi wa maisha yetu. Na nimekwisha sema kwamba msalaba una maana nyingi sana. Msalaba ni ishara ya imani. Msalaba ni ishara ya mapendo. Msalaba ni ishara ya neema. Msalaba ni ishara ya matumaini. Msalaba ni ishara ya msamaha. Ndio maana huu msalaba unaofanya hija katika mwaka huu ambapo jimbo letu la Iringa linafanya jubilei ya miaka 125, msalaba kama ishara ya msamaha, watu wanaalikwa waliojitenga na masakramenti kumrudia Kristo. Msamaha huo unapita kwa sababu msalaba ni ishara ya msamaha. Kwa hiyo wale ambao tumejitenga na masakramenti tuwe tayari kuchangamkia fursa hii kwamba msalaba ni ishara ya msamaha. Mwaka 2000 ulipopita ule msalaba wa jubilei, msamaha ulipita, watu wakabatizwa bila kuangalia makando kando yoyote. Kumbe nasi tutumie msalaba kama ishara ya msamaha, tumrudie Kristo. Ambao hawajabatizwa wabatizwe, ambao wapokee masakramenti wako tayari kufuata dozi, kupokea msamaha ambao msalaba wetu wa jubilei unatuletea. Tukiupokea msalaba katika namna hiyo, utaleta maana na utaelewa wazi kabisa kwamba msalaba kweli umekuja kutukomboa sisi wanadamu kutoka katika laana, kwa sababu mwanzoni kabisa kifo cha msalaba kilikuwa ni kifo cha laana, kwamba mtu ambaye alikuwa anakosa aliuawa akatundikwa msalabani, na pale msalabani liliandikwa kosa lake. Kwa kusoma waraka wa Galatia sura ya 3 aya 13. Laana ambayo leo tungeibeba, Yesu aliamua kuibadilisha. Yaani dhambi iliingia duniani kwa mti mbichi pale bustanini, lakini Yesu akaleta ukombozi wa kuitoa dhambi Kwa mti mkavu ambao hauna matumaini ukilinganisha na mti mbichi. Na alichagua hivi kuvunja zile tamaduni na mila kwamba msalaba ni laana, kwa sababu mtu aliyekuwa anatundikwa msalabani alionekana ni kifo cha aibu na kosa lake liliandikwa juu ya msalaba. Lakini Yesu kwa kutumia huo msalaba ambao ulikuwa ni laana akaleta ukombozi wetu. Msalaba kwetu sisi unatusaidia kushinda dhambi. Ukisoma katika Injili ya Yohane sura aya, ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 aya 8, msalaba unatusaidia sisi wa Kristo kushinda dhambi. Kila mtu asiyetenda dhambi ni matokeo ya kazi ya msalaba. Kwa sababu baada ya Mungu kuona shetani ambaye ni Ibilisi alivyotumikisha watu kwenye dhambi, akaamua kumfanyia Yesu mwili wa dhambi ili afe msalabani, kisha sisi tuweze kupata ukombozi na tuweze kuokoka kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Warumi sura ya 3, sura ya 8 aya ya 3 hadi ya 4. Yesu hakuwa na dhambi, lakini alikubali kuvaa huu msalaba ili atukomboe sisi. Kwa hiyo msalaba umetulipia madeni ya dhambi zetu au gharama yake. Huu msalaba umetusogeza sisi kwa Mungu, kwa sababu dhambi ilitutenga. Kwa hiyo kwa ishara ya msalaba, Yesu yuko msalabani, ametusogeza jirani na Mungu. Yale mashtaka yetu yamefutika. Cha msingi sisi ni kung'ang'ania msalaba na kuwa mwongozo wa maisha yetu. Ndio maana kila ibada tunaanza kwa ishara ya msalaba. Ibada takatifu tunaanza kwa ishara ya msalaba, ndio ukombozi wetu. Kabla ya kula unapiga ishara ya msalaba. Kwa hiyo tukitaka kuwa mashuhuda kweli wa msalaba, tuitumie ile ishara ya msalaba bila kuogopa. Yaani kama uko kwenye kimgahawa, piga ishara ya msalaba ionekane, sio unaichakachua. Unapiga ishara ya msalaba kama unafukuza inzi kwenye chakula. Tuwe mashuhuda wa msalaba. Wakati vijana wamekusanyika kwa ajili ya kongamano la dunia la 26, siku ya kimataifa, Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 pamoja na zawadi zingine kwa vijana aliwagawia vijana wote msalaba. Aliwagawia vijana wote, kila kijana aliyehudhuria ile kongamano la kimataifa alipewa msalaba. Na mwishoni ukatolewa msalaba mkubwa kama huu kukabidhi ile nchi ambayo itapokea hilo kongamano mwaka unaofuata baada ya ule mzunguko. Kwa hiyo Baba Mtakatifu Benedikto alitoa msalaba kwa vijana ili wayaishi hayo maisha ya msalaba, kwa sababu ni mwongozo wa maisha yao. Kwa hiyo katika maisha yetu ya imani, wapendwa, tung'ang'anie msalaba, ni ishara ya ukombozi. Nakumbuka mwaka 2000 kule Ziwa Nyasa, wakati ile boti ya mapadri wa Njombe ilipata ajali wakafa, kuna sister mmoja alipona, na ushuhuda wake alikuwa Benedikto anasema, niliung'ata msalaba mdomoni nikisema hii ni ishara ya ukombozi, e Mungu nisaidie. Na alipona yule sister, sikumbuki jina lake. Mnao kwenye kumbukumbu nzuri mliosoma mnakumbuka haya. Alisema kwamba aling'ang'ania msalaba akapata ukombozi. Mapadri kama wawili walikufa, sijui nani alikufa, sister mwingine alikufa, lakini yule sister mmoja wapo aliyepona anasema yeye msalaba ulimsaidia. Tena wale Benediktini wale wana misalaba mikubwa mikubwa, anasema msalaba ndio uliomsaidia. Hata kuna mfalme mmoja alienda vitani, aliporudi akasema yeye ameshinda kwa ishara ya msalaba. Alikuwa Konstantino kama sijakosea, na alikuwa sio Mkatoliki, hana imani. Akasema kwa ishara ya msalaba nimeweza kushinda vita. In hoc signo vinces. Kwa tung'ang'anie msalaba wa mwongozo wa maisha yetu, na zaidi tuvae misalaba wapendwa. Yaani ukikosa msalaba shingoni kwenye rozari, basi hata kacheni kako Piga msalaba. Ukikosa huko basi hata kwenye kafunguo kwa bodaboda yako weka msalaba. Nyumbani kwako weka msalaba, mtu akifika aone ishara ya ukombozi. Sasa mtu anafika kwako msalaba huna, kanda ya dini huna, umejaza kanda za Ndokoro ya Solo tu, picha ya Bikira Maria huna, msalaba ambao ni ishara ya ukombozi huna. Wala ukiweka msalaba mtu anajua kabisa huyu anatangaza wokovu, anasema pale ushindi uko lala. Kwa jamani, walau tuwe na misalaba, ni ishara ya ukombozi katika maisha yetu.